Eneo la Githunguri, Stephen Ndichu Chege mwenye umri wa miaka 46 na asiye na uwezo wa kutembea yupo hapa. Ni baada ya mguu wake kukatwa na anadhihirisha uwezo wake wa kulima shamba anaposaka tonge. Kulingana na Stephen, alipoteza mguu wake baada ya kuugua kidonda kwenye mguu wake na baada ya miaka 26 ilibidi mguu huo kukatwa.
Alikuwa amekatwa mguu kama miaka 2 iliisha, na akaomba awekwe hiyo mguu moja ndio aweze kusimama na kuendelea kujisaidia na kujifanyia kazi yake bila kuomba.
Hata baada ya familia yake kumwacha upweke, hilo halikumkatisha tamaa ya maisha. Anafahamu fika kwamba mchumia juani hulia kivulini. Ndiposa hatua baada ya hatua yumo mbioni kufanikisha riziki yake kama njia pekee ya kumudu pandashuka za maisha. Licha ya kwamba Stephen hawezi kutembea kwa miguu miwili, aliamua kulisahau hilo na kufanya kazi yeyote ile kama mtu yeyote yule, kwani yeye hutoka kila kuchao kusaka vibarua, huku sifa hizi kochokocho zikimfanya kusadiki kuwa ulemavu sio hoja.
Sisi kwa hii kijiji yetu tunampea anafanyaga kazi nyingi sana huku, anatibia watu wa masamba, tena anapanda anapanga, anapanda vitu, nini viazi, ana nini, anavuta mahindi kwa wenyewe, anapewa tu kibarua.
Wakaazi wa eneo hili aidha wamempongeza Stephen hata baada ya yeye kuwa amelemaa, huku wakitoa wito kwa wasamaria wema kumsaidia kununua mguu bandia ili kuboresha maisha yake.
Tunafurahia na kazi yake juu tunampenda, ni mwenye anafanya kazi yake na mikono yake, kwa hivyo ni mzuri, tunaweza tungetaka tu asaidiwe.
Wale wanasaidia juu wako na serikali iko isaidie tu huyu mtu. Hata yeye akienda hivi tuonage tu kama ni mtu wa kawaida, ajisikie tu ni kama wale wengine.
Joy Nzula, Undugu TV.